Mwana has_billion, ninayo furaha ya kumsogeza kwako mrembo.
Mungu atakupa nawe salama, akuhifadhi na kila lenye shari,
Mwana has_billion, ninayo furaha ya kumsogeza kwako mrembo ambaye ni miongoni mwa watu ambao niliwatafuta sana jana usiku baada ya utambulisho tu wa Yammi, kwa sababu ya uwepo, ukaribu, lakini pia nadhani na mengi ambayo anaweza akashare pamoja na nyinyi ambayo mnamtazama this time around.
akutunze mpenzi wangu, ishi vyema, akuepushe madada
Rachel,
Habari.
mambo
Poa.
matapeli.
mzima?
Wa afya.
Mbona kama furaha imeongezeka?
Yeah, I'm so excited uliponipigia simu na nini.
Bwana, jana kila mmoja alikuwa hategemei kuona Yammi anaingia The African Princess. Hii story ulikuwa unaifahamu before, maana hujai pia kunidokeza.
Anajua hajui? Ishu anajua.
Kwenye kujua najua, I know.
Sasa kama anajua mpaka anajua tena, yani mpaka anaboa.
Napiga simu namba inatumika,
So about kuwa na expectation kwamba anaweza akawepo au tulijua atafika pazuri, japo hatukujua kama itakuwa hivi au itakuwa nani.
Yeah.
So kwangu mimi sio kitu kigeni sana.
Walo naliweza, naomba ni rafiki yako, naomba msalimie sana aloteka moyo wako.
Kwa mwanazibia ambaye anakutazama na ambaye angetamani sana kufahamu, by the way, tumeona recording label nyingi zimetambulisha wasanii, ukiachana na Yammi kutambulishwa na Nandy, tuliona Angela alitambulishwa na Konde Gang, mapokeo yalikuwa ni makubwa, lakini baadaye tukaona mwendo umekuwa down. Yammi rafiki yako ataweza kumaintain speed ya kupambana na wasanii wengine?
Kila mmoja ana bahati yake, lakini ukija kwenye habari ya kumshindanisha kati ya Nandy kumchagua Yammi, ila pamoja na Angela, Angela naye alikuwa anajua kiukweli, ila anachokisema bora angeendelea kusurvive na lebo. Lebo kidogo ilikuwa inamweka mara fulani. Kwa sasa hivi sidhani, sijui, siwezi kusema sana, lakini naona yuko down. Acha tu tuone muda wake wa Yammi ukiwa Angela umekwisha.
Yeah. Yammi alikuwa ni miongoni mwa watu ambao binafsi mimi nilikuwa simfahamu mpaka alipokuja akaachia ule wimbo ambao umepigwa sana TikTok. Nadhani pia hata Mwanazibia atakuwa alishawahi kusikia,
Naliweza, wacha niwe rafiki yako, naomba msalimie yule ulosema danga lako.
ukaenda na ukuwa viral. Kipindi kile ndo nimeanza kumfahamu Yammi.
Kwenye nyimbo zake wakati anaandika hii nyimbo ni kitu ambacho sikutarajia, yani ni kama ilikuwa surprised.
Yeah.
Sawa, ndio imegeuka kuwa nyimbo yangu pendwa, ni kanyimbo fulani hivi. Yani sio nisemeje, the way unavyokasikia, na nadhani mtakuwa mmekisikia sana.
Yeah.
Yani wimbo umepigwa sana TikTok.
Yeah, sure.
Na kaki kadogo.
Niliona mpaka Zuchu aliimba pia clip yake.
Yeah. Ni nyimbo nzuri, acha kizuri kisifiwe. Nyimbo ni nzuri.
Oh, yeah, sure.
Yeah.
Kwa jinsi unavyomuona sasa hivi, nikisema Yammi anaenda kuwa competitor wa Zuchu kwa sasa hivi, nitakuwa nimekosea kwa unavyomjua? Mbona umeguna?
Maswali yako yana utata, yana utata kwa kweli. Zuchu ana uwezo wake.
Okay.
Yeye naye ana uwezo wake. Tumpokee kama alivyotambulishwa. Tunamwamini dada yetu Nandy, anaujua muziki.
Yeah.
Anajua nini anafanya, na katika vitu ambavyo hawezi kujutia ni kumchagua huyu. Mtoto anajua, yani anajua. Sio niseme anajua, ni vile tu kwamba haukuwa wakati sahihi.
Yeah.
Unajua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa hiyo unaweza ukafanya na usikate tamaa na usichoke mpaka pale ambapo wakati wako Mungu atakuwa amekupangia, Bwana wakati wako ni huu. Ndipo utakapoona mkono wa Mungu ukinyoka kwako. Kwa unaona mkono wa Mungu umemnyokea kwa sasa. Kwa hiyo tumwachie dada Nandy atuongozee chombo, asikipotoshe tu kwa kweli, ila tunamwamini.
Yeah. Nakumbuka zamani Nandy alikuwa anashindanishwa sana na Zuchu, sana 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 na Zuchu. This time Yammi ameingia. Tunaweza tukaona ule ushindani unaweza ukahamishwa kutoka kwa Nandy ukarudi kwa Yammi.
Kwenye hilo sidhani, sina uhakika sana, ila nachokifahamu mimi kwa ufupi, WCB wanamfahamu Yammi.
Yeah.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu kuna nyimbo yao walitoa, sijajua kama ilikuwa ni under WCB, lakini nachokijua alitoa nyimbo na huyu kijana nani huyu, nyimbo inaitwa Sina ya wa WCB exactly.
Wa WCB.
Kama ni mfuatiliaji wa mziki utakuwa umeusikia huo wimbo.
Ni najaribu kujiuliza kwa WCB kikweli sikumbuki na sijaufuatilia, niseme sijaufuatilia.
Romy Joni pamoja na Yammi, wimbo unaitwa Sina, umetoka hivi karibuni. Kwa nadhani WCB watakuwa wana habari zinazomhusu Yammi.
Wangu hani hayuni mapenzi yako jamani, wanipumbaza
Yo. Kwenye upande wa dada yangu Nandy aseme amepata mtu, ila kwenye competition
Inaweza kawa nchi nyingi.
tumwachie Mungu, tumwachie na Nandy, maana huwezi kujua amejipanga vipi.
Yeah, sure.
Anaweza akaja huu akawa mkubwa kumzidi Nandy. Ukumbuke kipindi Nandy ana hit tulikuwa tumjui Zuchu, na wakati huo Zuchu anakuja akampindua Nandy, so you never know.
Yeah, sure.
So tuache tuone walijipangaje wao.
Recording label nyingi ambazo zimekuwa zikianzishwa zimekuwa zikiishia njiani kwa sababu ya changamoto kadhaa, especially kwa wasanii kuendesha na vitu vingine. Konde Gang imevunjika na ilikuwa ni recording label kubwa. Kwanza ulizungumziaje la Konde Gang kuvunjika?
Management. Kama una kumbukumbu nzuri nishakwambia hichi kitu, huwezi kufananisha kati ya 10,000 na 1,000. Zote zina masifuri. Lakini ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo management, nadhani management. Na ukija ukifeli kwenye management, kama wewe ni baba wa nyumba, ukashindwa kutofautisha kati ya baba na mama na watoto, lazima nyumba ife.
Yeah, kwa hiyo uongozi na vitu vingine, mpunga au kwenye management tunaweka kitu gani hapo? Pesa. Nimetumia neno mpunga.
Ukiacha pesa, mimi kwenye vyanzo vyangu vya habari wa X nimesikia wakizungumzia jambo fulani kuhusiana na watu wa Konde Gang hawana maisha mazuri. Kama umefuatilia vyombo vya habari unaambiwa nani, Angela amenyang'anywa gari, I think, and hawajui msanii wao anaishi vipi. So management, pesa, bajeti inaweza ikawa
Sababu.
sababu kubwa ya hiyo kuvunjika. Unajua kumanage mtu it means wewe unavyo manage mkeo hujui anakula nini, hujui analala wapi, hujui ana hivyo. So management tunaweza nikasema iliferi.
Okay, sasa kuna maisha mapya ya Kiri na Chidi baada ya kujitoa Konde Gang. Unahisi wata survive?
Sidhani, au sijui walifikiria nini kiukweli. Sidhani kama licha alitoka WCB akapotea wao kusurvive. Sijui Mungu akipenda bwana. Unajua Mungu yeye ndo anayejua.
Ya Mungu ni mengi.
Ya Mungu ni mengi, ila sidhani.
Ikitokea Alikiba akasema basi njooni tena Kings Music, maana unaniambia uwezekano wao kusurvive ni mdogo. Ashumu Alikiba amewachukua tena.
Hapana. Sidhani. Na kwenye vitu ambavyo unabidi uzingatie, muziki ni biashara. Huwezi ukainvest sehemu ambayo inaku cost every time. Umewaita wasanii, ukawapa miguu, ukawapa magongo, jamani kaeni hapa fanyeni hivi, na hakijatokea chochote. Huwezi ukaendelea kuinvest. Ukizingatia soko letu tuna wasanii wengi sana wachanga kama ambao Nandy anawanyanyua. Elewa? Kwa kama kuna wasanii wengi na wanahitaji sapoti na wana uwezo wa kufanya jambo, huwezi ukawang'ang'ania wale wale wa kila siku ikiwa hawakuingizi chochote. So kama walikuwa wamepewa jina, washapewa jina tayari, bwana yeye alikuwa anafanya kazi sehemu fulani, amefanya kazi na lebo fulani, ni mtu fulani ambaye tunamfahamu, ana uwezo wa kusimama kwa miguu yake na akafanya muziki wake.
Sawa sawa. Kuna watu walikuwa wanasema Harmonize alicheza karata mbovu.
Na hiyo karata naogopa hata kuitaja. Kwenye zile karata kuwasaini wale walikuwa wanaitwa magarasa. Kuna uhalisia wowote ama walikosa promotion Konde Gang?
Kiuhalisia mimi kwenye Konde Gang kiukweli nampenda Ibra. Ibra, lakini sio wabaya kiuhalisia, na walishafanya kazi hizo za mziki na nini, walishatengeneza hit songs tunazijua.
Yeah.
Kwa hiyo kusimama na lebo sana muda mwingine haikai vizuri sana, kwa sababu kuna wasanii wamesimama peke yao na wanafanya mziki wao. Kwa cha kumshauri Kiba bwana anapaswa afikirie mara mbili. Unajua ili kuendeleza lebo lazima uwe na kitu kipya, si ndio?
Yeah.
Atafute naye wasanii wapya chipukizi ambao wanaweza wakanyanyua, tukaiona yule yuko, yule wa Kiba, yule wa Kiba, kama tunavyomuona Zuchu, WCB. Tukiingia huku nani? WCB. Ukiingia huku Rayvanny, WCB. So anapaswa apate zile chachu, unajua chakula,
Atengeneze wa kwake mwenyewe.
atengeneze wale wa kwake, awapike vizuri, akatengeneza lebo yake kaka. Sawa, Kiba ni msanii mkubwa mkubwa sana, lakini
Kuna lakini.
kuna ulakini fulani hivi kwenye hizi nani tatu hizi. Yuko kimya sana, yani ni mtu ambaye amepoa sana, sijui niseme.
Hana kashikashi.
Hana kashikashi, sijui kwa sababu ya usanii wa zamani.
Tumpe chawa kavipi? Kama Mwijaku.
Mwijaku.
Anaweza kamharibia.
Sio kwa kutembea na yale mataulo.
Tuko hapa Istanbul.
Istanbul to Dar es Salaam.
Yes.
Umeona mizigo nyuma hiyo tayari.
Hii ni mizigo ya Watanzania ambao wamenunua mizigo yao hapa Uturuki.
Njoo uone mizigo inavyopakiwa.
Njoo wale mizigo. Mizigo inaendelea kupakiwa. Angalia, waoneshe watu namna ambavyo Watanzania wako tayari mizigo yao kwenda. Let's go. Mizigo inapanda, mizigo inapanda.
Tazama, mizigo tayari inaondoka kuelekea Dar es Salaam, Tanzania.
Hapa kwenye godown la Uturuki kuelekea Dar es Salaam.
Samahani.
Kwa nini unacheka? Au Mwijaku afai?
Naangalia mbwembwe za Mwijaku. Mbwembwe za Mwijaku. Sio kwa kututembelea na yale mataulo jamani. Huo uchawa.
Na Baba Levo.
Baba Levo kutuita sisi nyumbu.
Kwa hiyo abaki na mziki wake.
Atafute chawa wa aina tofauti.
Yeah, okay. Lakini sio hawa wawili.
Yaani nikiwatizama, yaani nikiwaangalia, kwa Baba Levo. Baba Levo hamna. Mwijaku. Mwijaku anafaa kuwa chawa kwa sababu una uwezo wa kummanage. Unajua hatumii kosti nyingi sana kama Baba Levo. Ila yeye kiuhalisia wote ni madereva. Kuna dereva anayemwendesha rais, kuna anayemwendesha mbunge, afu kuna dereva daladala.
Hawezi kuwa sawa.
Hawawezi kuwa sawa kabisa kabisa. Kwa atafute chawa wa aina tofauti na hawa tuliowaona hapa hawa. Yeah, so uchawa Baba Levo kidogo sio mbaya, uko sehemu nzuri. Ila uchawa wa Mwijaku kwa kutuvalia mataulo.
Umegazania taulo. By the way, nadhani kuna story nyingi sana ambazo nitatakiwa nikutafute tena.
Yeah, karibu. Karibu.
Mwanasbirio, naomba niishie hapa. Of course najua tuna mengi ambayo inabidi tupige story, lakini kwa sababu ya muda naomba mimi niishie hapa kwa leo. By the way, asante kwa exclusive.
Asante nawe pia.
Hivi kwa mtu ambaye anahitaji kufuatilia mitandaoni, wale mashabiki wapya, tunakufuatilia wapi na wapi?
Instagram natumia Pinky Lecho 1, na hiyo Pinky ni kwa sababu ni jina langu la usanii. Lakini wengi wamezoea kuniita Stella kutokana na Fundi. So yeah,
Fundi unamaanisha ile series?
series tamthilia ya Fundi inaonyeshwa sinema zetu. Kila siku saa 1:30.
Okay.
Yeah.
Bwana, Mwana has_billion, mambo ni mengi. Of course nilikuwa na mrembo Rachel Pink One. Do.
Tunaunganisha yote. Oinio ni kwamba tumepiga naye story nyingi sana. Nadhani pia mmesikiliza vyote ambavyo amezungumza. Yapi ni maoni yenu kwa kile ambacho amekizungumza, lakini pia kwa yale ambayo yanaendelea kuanzia Yammi kuja kwa Diamond, kuja kwa Harmonize. Nimemtaja Diamond kwa sababu tulitaja WCB, lakini kuja kwa King Kiba na vitu vingine. Neno lako la mwisho kwa Alikiba.
Alikiba ni baba yetu ambaye tunampenda sana. Alijua kutuburudisha kwa mziki wetu wa zamani na sasa, na anajitahidi ila komae tu.
Mwanazvideo ni naomba niishie hapa. Of course najua tuna mengi ambayo inabidi tupige story, lakini kwa sababu ya muda naomba mimi niishie hapa kwa leo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.